Kwenye jumba la mikutano la KICC. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ian Keitani, kongamano hilo linatarajiwa kuwaleta pamoja marais na viongozi mbalimbali wa bara Afrika katika juhudi ya majitihada za kutafuta suluhu za kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Ni katika pilkapilka za matayarisho ya kongamano la kwanza la mabadiliko ya tabia nchi inayotarajiwa kung'oa nanga hapo kesho kwenye ukumbi wa KICC. Nje ya lango kuu la ukumbi huo, maafisa wa usalama walishika doria, kila anayeingia kwenye ukumbi huo akihitajika kuwa na kitambulisho rasmi, huku kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Adamson Bungei akiwahakikishia watakaohudhuria kongamano hilo kuwa usalama umeimarishwa vilivyo. Katika pitapita zetu, usalama umeimarishwa sio tu kwenye ukumbi huo, ila pia barabara zinazoelekea kwenye eneo hilo zikisalia kufungwa, ikiwemo barabara ya City Hall, barabara ya Harambee Avenue, mzunguko wa kanisa la Holy Family Basilica ukielekea Taifa Road, zikiwa ni baadhi tu ya barabara kuu jijini Nairobi zitakazosalia kufungwa kwa siku hizo tatu. Tayari marais Nana Akufo-Addo wa Ghana, Azali Assoumani wa Comoros na Evariste Ndayishimiye wa Burundi wamewasili nchini wakikaribishwa na waziri wa mambo ya kigeni Alfred Mutua, ambaye amesisitiza kuwa Kenya ipo mstari wa mbele katika jitihada za kupigana na mabadiliko ya tabia nchi. Huku usalama ukiimarishwa kwenye ukumbi huo, takriban marais 24 wakitarajiwa kuhudhuria kongamano hilo. Vijana chini ya vuguvugu la Operation Linda Ugatuzi wameilaumu serikali kwa kuwazuia kuhudhuria kongamano la vijana la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Nina tashwishi mingi sana kuanzia na ile Youth Assembly ambayo ilikuwa tulipata kualikwa, lakini tulikosa hizo budgets, tukaambiwa hauwezi hudhuria. Sasa nina maswali mengi sana, sijui ni viongozi wa vijana wa gani ambao wameweza kuhudhuria hili hafla. Pia kuna hii hafla ya Jumuiya ya Afrika yote, na sisi vijana tumeweza kunyimwa nafasi. Sasa hatujui tutaweza kwenda kwa nani tupate kusaidiwa, kwa sababu tuna maoni, tuna mawaidha, tuna muda, tumepata kuja hapa Nairobi, lakini hatuwezi hata kupatiwa kile cheti cha kuweza kutuwezesha kuhudhuria.
Wakiongozwa na Kennedy Sankara, vijana hao wameisuta kamati ya mpangilio wa kongamano hilo, wakilaumu Wizara ya Mazingira kwa kuwatapeli vijana hao.
We want to boldly and loudly condemn the deliberate confusion by the Ministry of Environment under the leadership of the Cabinet Secretary, Honorable Soipan Tuya, that come to the disappointment of the young youth and comrades delegates of the Climate Summit.
Kongamano la vijana ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ukikamilika hii leo, usalama umeimarishwa kwenye ukumbi huu wa KICC. Takriban marais 24 wakitarajiwa kuhudhuria kongamano la kwanza ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika jitihada za kutafuta suluhu ya kudhibiti mabadiliko hayo. Bara la Afrika likijitayarisha kwa kongamano ya hali ya anga almaarufu COP 28 yatakayoandaliwa mwishoni mwa mwaka huu. Ian Keitani, Runinga ya Look Up, Nairobi.